I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, fanya unavyofanya wewe kama unavyomfanyia mwenzako na wewe utakuja kulipwa. Namaanisha nini kwenye haya maneno? Namaanisha ya kwamba yule mtoto mlee utakavyomlea, kama unavyomlea na yeye ndiye atakuja kukulea. Ukimlea katika mazingira mazuri, ukampa muongozo ambao ni wa kisheria mzuri, mtoto yule ikawa unamuhudumia na unazitekeleza haki zote ambazo tumezungumza hapa, wallahi yule mtoto, wewe kama baba umezeeka, unahitaji msaada, hauna nguvu tena, unahitaji kuogeshwa, unahitaji kuvishwa, unahitaji kupelekwa msalani, yani chooni, unahitaji kuhudumiwa na kulishwa. Wallahi mtoto wako atasimama imara. Kwa sababu gani? Aliangalia upendo ambao ulimuonyesha alipokuwa tangu mdogo, haki ulivyozitekeleza tangu akiwa ni mdogo. Leo mtoto yule na yeye anakuja kusimama imara juu ya kukuhudumia wewe mzazi wake. Lakini leo tangu akiwa ni mdogo, mtoto yule haki zake unamnyima shekhe. Mtoto yule humwangalii, mtoto yule umemwachia mama na mko pamoja. Wallahi mtoto yule anaangalia kati ya mama na baba, akiona mama ndo alikuwa na upendo zaidi na msaada mkubwa zaidi kwenye maisha yake, ndiyo pale utakuja kumuona baba amewekwa ni kama kitu ambacho hakijulikani. Msaada wote, huduma zote zinakwenda kwa mama, wewe baba unawekwa pembeni.